Nduru ya Mheshimiwa Washeni. Asante, naomba tuketi, naomba tuketi. Thank you, thank you muno. Andũ aitũ a Naro Moru mũrĩega. Na hapa kuna kuanga na Wameru mugeni. Najua hii dunia imechanganyika, si ni kweli? Bas, mutuire atia? Mwĩokuo? Na mwĩyũmĩtie? Very good, asante sana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwanza nishukuru kwa njia spesheli bidii ya viongozi wetu kutoka hapa. Sana sana nataka leo nitambue kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Wainaina Washeni kwa sababu ya maendeleo ya hapa Kieni. Nishukuru pia bidii ya wabunge wote wa Nyeri ambao tuko nao hapa, wale wengi, seneta wetu Wamatinga, woman rep wetu Mama Rehab Mukami, naona vile vile tuko na mbunge wetu wa Nyeri Town Mheshimiwa DMM, Mheshimiwa wa Othaya, Wainaina wa Mbogo na viongozi na Eric Wamumbi. Yu umekaa kona fulani hapo. Wapi makofi ya Eric Wamumbi basi? Wapi makofi na nduru ya waheshimiwa wote wa Nyeri County pamoja na senator na mama county. Pia tuko na viongozi ambao tuko nao serikalini upande wa executive, wale tunasaidiana kazi na wao waheshimiwa wenu kusaidia Rais William Ruto kupeleka, kwa sababu siku ile ya kuomba kura pia tulikuwa pamoja. Kwa nini tuachane saa hii? Kuna sababu. So we are still the team that came here kuuliza mtupatie nafasi ya maneno ya kushika serikali tukiongozwa na kinara wetu ambaye ni Rais William Ruto. Na nikiwa hapa siku ya leo kama naibu wa rais, ni lazima niwaeleze mahali tumefikisha ile kazi ambayo mlipatia timu yetu, kwa sababu hiyo kazi haikupatiwa mtu mmoja. Hii mambo ya siasa, mambo ya serikali sio mtu mmoja. Kuna watu wanalaumu mjumbe, wengine analaumu MCA, mwingine analaumu rais. Ile grupu yote tulikuwa tunapiga campaign, we are responsible for our commitments collectively as a team. Mnawaigua bora ndirauga? Haiwezekani ati mtu mmoja ama wawili wakae kando na tulikuwa nao watutoroke, badala ya kusukumana na ile majukumu tulisema tutafanya, ndio tukitoboa tunatoboa pamoja, tukipata matatizo tunapata pamoja. That is what politics is all about and leadership. It's about the team. Kwa hivyo kuna mambo tulisema tukiwa timu yetu hapa from MCA mpaka rais. Tukasema rais wetu akichaguliwa na aunde serikali, na Mungu akajalia ile kura mlipiga, Mungu akaibariki ikatosha, mkachagua Rais William Ruto and the rest of us. Sasa ni lazima tukumbushane mahali tumefikisha hiyo agenda. Siku hiyo tulikuwa na matatizo makali ya uchumi, ya kiuchumi kwa sababu ya athari za ugonjwa wa corona ambao ulisababisha kufungwa kwa uchumi kwa zaidi ya mwaka moja na nusu kati ya 2020 katikati all the way to 2021. Nchi ya Kenya, uchumi wa Kenya ulifungwa, hakuna biashara iliendelea mwaka na nusu, karibu miaka miwili. Watu hawakuwa wanaenda kazini, biashara nyingi zikafungwa, mahoteli, matatu, kila kitu. Si ni kweli?
Si huyu Mutahi Kagwe wetu ndiye alikuwa waziri wa afya, akatuambia tukae nyumbani kwa sababu kuna corona. Na ni kweli corona ilikuwa Kenya na ulimwengu mzima. Hiyo ndio ilisababisha yale matatizo, mliona matatizo makubwa ya kiuchumi ya 2022 wakati Rais Ruto anachukua hatamu ya uongozi. Bei ya vyakula muhimu ilikuwa imepanda sana sana sana, bei ya unga ambayo inatumiwa na wananchi wengi huku mashinani kwa chakula ya familia zao. Nakumbuka siku hiyo ya 2022 Septemba, unga kilo 2 ya unga wa ugali ilikuwa imefika shilingi 200, afadhali ilikuwa 240. Tumekazana kuleta fertilizer ambayo fertilizer imepunguzwa bei 100, tukitumia pesa ya serikali kupunguzia mwananchi gharama, ndio fertilizer ipatikane, wakulima wa mahindi wamudu ile bei, na hiyo ndio imesababisha pamoja na bidii yenu na Mwenyezi Mungu kutupatia mvua, hiyo fertilizer, bidii ya wakulima ya mvua, ndio umeona leo ile unga ilikuwa 240 250 kilo 2 imeteremka to 150, 140, 145, 155, na bado tunakazana tuipunguze ikuje 100 shillings or less. Katika hii miaka miwili imepita, tumesukuma mambo ingine ya kujaribu kupunguza mzigo wa gharama ya maisha kwa mwananchi. Petroli ilikuwa imepanda, ilikuwa inapanda kila siku. Lita moja ilikuwa shilingi 217. Na tumepunguza kila mwezi shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5, shilingi 6. Kati ya 2022 na sasa lita moja ya petroli imeshuka kutoka 217 imefika 174, shilingi 43, lakini bado tunakazana petroli ishuke hata zaidi, ndio mwananchi wa kawaida apate nafuu na mzigo wa gharama ya maisha usimuumize. Hiyo ndio kazi tumefanya through government interventions, trying to stabilize the cost of living, addressing the cost of essential commodities like sugar, like cooking oil, like maize meal, ili kuhakikisha kwamba at least kuna chakula na gharama ya maisha sio chungu sana. Vile vile tumefanya hiyo kazi ambayo nimesema ya mambo ya bei ya mafuta. Vile vile tukasema ya kwamba watu wengi katika nchi ya Kenya ni wakulima, ndio unaona tunakazana kupunguza bei ya pembejeo zingine isipokuwa fertilizer, ili kuhakikisha kwamba sehemu zetu za Kenya ambazo wako na ukulima wa mimea mbalimbali pia wapate afueni na wapate bei bora. Tumesukumana na bei ya maziwa. Wakati Rais William Ruto amechaguliwa, kilo moja ama lita moja ya maziwa ilikuwa hapo 33, 35, ilikuwa saa ingine inakuja 28, inapanda lakini haipiti 36. Na tulisema wakati wa kampeni tutahakikisha kwamba tumepea mkulima wa maziwa ile minimum guaranteed minimum returns, na kwa maziwa tukasema 50 shillings, na already tumefika hapo kwa sababu KCC na zile kampuni zingine sasa bei ya maziwa lita moja ni shilingi 50, lakini bado tungetaka iendelee kupanda kwa sababu hiyo itasaidia watu wengi kupata riziki na kupata pesa katika mfuko yao. Bado tunaendelea na hiyo kazi, na maziwa imeongezeka Kenya, tumepata pesa ya kigeni imeongezeka kila mwaka. 2022 ile maziwa tuliuza Tanzania, South Sudan na kule kwingine Uganda, pesa ya kigeni ilikuwa 4.9 billion. 2023 ikafika 7.3 billion. 2024 ikafika 9.5 billion foreign exchange from milk exports in this region. Vile vile majani chai, bei average ya majani chai, najua hakuna majani chai hapa, lakini watu wengi katika taifa la Kenya, hata hapa Central, wanakuza majani chai na ni wenzetu na ni economy moja, economy yetu ya Kenya na Central Kenya. Hata hapa Nyeri kuna sehemu za majani chai. Tumesongesha average price ya majani chai kutoka shilingi 44 kwa kilo imefika shilingi 64 kwa kilo, na bado tunasukumana nayo, tunataka ifike 100. Hiyo ndio guaranteed minimum return ile tulisema wakati wa campaign. Sehemu nyingi hapa Central na sehemu zingine za Kenya pia tunakuza kahawa ambao ni mmea muhimu. Ilikuwa imepotea kabisa. Coffee had completely disappeared. Mzee Kibaki akajaribu kufufua, akafikisha something like 30 shillings hapo. Time yake ikaisha kwa sababu alikuwa na agenda mingi ya barabara, ya free primary. By the time afike kahawa aliacha ikiwa 30 shillings per kilo. Sasa Rais Uhuru Kenyatta akakuja akachukua kahawa ikiwa 30, akaisongesha 40, 50. Hapo wakati anaenda retire, kahawa ilikuwa inagharimu kilo moja 50 shillings, 60 shillings. Hapo Rais Ruto amesongesha hiyo bei. Sasa hivi msimu huu wakulima wa kahawa kule Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru ambazo ni kaunti zetu zinakuza kahawa. Sasa hivi ile kahawa tulikuta 2022 inalipwa 50 shillings, 60 shillings, tunalipa 120, 130, 140, 150 shillings per kilo. Na bado tunakazana na bado tuko njiani kukazana iendelee kuongezeka. Ni kwa sababu watu wengi wanatoa riziki yao kwa hiyo kilimo ya maziwa, kilimo ya majani chai, kilimo ya kahawa, kilimo ya mahindi na ile vitu ambazo tunakuza hata sehemu hii yetu ya Kieni. Na hapa Kieni, vile mheshimiwa amesema, hii ni nchi nzuri lakini inakosa maji. Kwa hivyo mmenipatia kazi, mimi na hii timu yote tuko hapa, tuende tutafute maji ya kutosha ya kuleta hapa Kieni. Na kwa sababu nimefika hapa leo, sasa serikali ya Kenya imefika hapa na serikali ya Kenya imesikia matakwa ya wananchi wa Kieni, wale ambao walichagua hii serikali. Kwa hivyo next week nimeitana mkutano na mheshimiwa wa Kieni na viongozi wa Nyeri, senator na women rep and other MPs. Tutafute maji ya Nyeri, lakini priority water projects tunataka priority ipewe Kieni, ndio imebaki nyuma maneno ya maji. Tuendelee na hiyo kazi, tuwatafutie maji ya kulima na maji ya kukunywa. Kwa hivyo hiyo kazi next week I'll give you a meeting, na nitaita waziri wa maji, nitaita PS wa maji, nitaita National Irrigation Authority, nitaita PS wa irrigation, na kila mtu ambaye anahusika na maji atakuwa hapo ili tupate suluhisho ya maji ya Kieni vile wananchi wamesema. Vile vile tukasema ya kwamba wananchi wengi ni wanabiashara wadogo wadogo, wanafanya kazi ya kutafutia watoto wao riziki kwa kufanya biashara ndogo ndogo. Wengine ni wachuuzi, wengine wanauza vitu tu rejareja, wengine ni mama mboga, wengine ni watu wa bodaboda, mwingine ako na salon, mwingine ako na kinyozi.
ako na duka ya bao, mwingine ako na duka ya electrical works, mwingine anauza hardware kidogo. Hao watu wote ambao tunaita micro and small enterprises, micro enterprise, small enterprise, biashara ndogo ndogo. Tumesema wakati wa kuomba kura tusimame na hao, tuwawezeshe kidogo, wapanue biashara zao, waelimishe watoto wao na pia wapate hela kidogo. Tupunguze tofauti ya matajiri wale wako na pesa mingi na wale wako na pesa kidogo. Tukutane, tujaribu kupunguza hiyo tofauti ili tuwe na nchi ambayo iko na nguvu na nchi ambayo ni thabiti. Tukasema hiyo ni bottom up, na ndio tumesema, na leo ndio imetuleta hapa, ya kwamba hatutangojea ati tunangojea wakati wa kampeni, wakati kura imetangazwa, ati saa hiyo ndio tunakumbuka kuna mtu anaitwa bodaboda, alafu tunawaita tunawapatia reflector ya 100 shillings ama 50 shillings watutafutie kura, alafu tukichaguliwa tunaenda tunarudi siku ya kampeni ndio tena tutakuja kuwatafuta. Tukasema hatutafanya hivyo kwa sababu hiyo sio uongozi, hiyo ni kutumia wananchi vibaya. Kama umesafiri na wananchi wamekuchagua kama kiongozi, safiri nao wakati wote, ama hata wakati hakuna uchaguzi, wasaidie, watafutie maendeleo. Ndio siku ya kampeni ikifika, mtakuwa mmezoeana na hata wewe kiongozi mambo yako itakuwa rahisi. Hatutangojea siku ya kampeni ndio tunatafuta ati mama mboga kumnunulia apron ya shilingi 100 ndio atupigie kura. Tutatembea nao safari hii, saa hii, sio kesho, sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Na nimesikia kuna watu wamekasirika, sijui ni kina nani, ati wanasema tusisaidie hao watu wa biashara ndogo ndogo, ati tunawahonga. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Kuna mtu amewahonga? Kuna mambo ya hongo hapa? Iko makosa kusaidia akina mama wa mama mboga wapate stock zaidi ya kufanya biashara yao? Kuna makosa anywhere? Iko makosa ya kusimama na watu ya bodaboda? So we remain focused. Na nimesema hivi, wacha nirudie. Hii biashara ndogo ndogo sio tu hii pesa kidogo kidogo hii tunawasupport naye, ati hiyo ndio kitu peke yake serikali inafanya. Nimesema ya kwamba tumeanza program ambao sana sana ni ya wanabiashara wale ni vijana, wanaume kwa wanawake. Inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo program ambayo tunaanza sasa hii mwaka ni ya bilioni 28 katika sehemu ya Kenya yote, na kila ward katika Kenya tutatafuta biashara 70 ambao serikali itawapatia shilingi 50,000 kila biashara. Wacha nirudie hii program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Tunatafuta biashara 70 katika kila ward, na sio biashara kubwa, ni biashara ya watu wadogo, watu ambao wameumizwa na maisha kwa siku nyingi, watu ambao wametumiwa na wanasiasa na kupewa pesa kidogo, shilingi 100, ati kupiga nduru na kupigia kelele watu wengine. Biashara 70 kila ward sitaanza kupewa shilingi 50,000 ya kupanua biashara yako ndogo ndogo. Yeah? Na hiyo watu wengi ambao ni matajiri wako na uwezo, wako na nguvu, wanaona kama ni mzaha. Kwa mama mboga ambaye anauza mboga hapo na vitu kidogo na vitunguu, ati stock yake ni 10,000 anazungushana nayo hapo. Akipata another 20,000, akipata 50,000, huyo mama mboga ameomoka na hakutakuwa na umaskini kwa nyumba yake tena, kwa sababu wamama wa mashinani Na wamama wote wanajua vile ya pesa inakuwa sijui vile wanafanyanga somehow, hata pesa kidogo inakuwa na impact kubwa kuliko pesa ya wanaume. Nema kana tema. Sasa hata sisi wanaume tuanze kujipanga kama akina mama, because you get a lady who is having a stock ya biashara ya 10,000, 20,000. Hapo ndio chakula itatoka kila siku, hapo ndio watoto watasoma. How they do it only God knows. Mwanaume saa ingine unapata 20,000 inaisha kabla hata hujafika nyumbani. Si ni kweli? So let's learn from our sisters, our spouses, our mothers on how to be good stewards of our resources. Na mimi nasema hivi, hiyo program ya Nyota is transformative. Na sasa hii wasifikiri ati hatujui kuomba kura, tutaomba kura kwa njia zote, my friend. Na wacha niwahakikishie kwamba we are good students of the Kibaki School of Politics. Gentleman, hana shida na mtu, anasukuma maendeleo. Umeona vile alikazana akatupatia Thika Super Highway ikakuja mpaka Kenol bila kutoa sauti. Hata hakuna siku Kibaki aliongea Gikuyu ama aseme vile anapenda Kilima, lakini Kenol hapa ndio ameleta dual carriageway 50 something kilometers, 51. Akakuja Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amefanya Dongo Kundu, amefanya sijui Kisumu wapi, hapa kwetu Central. Ile dual carriageway Kibaki alileta Kenol, Uhuru Kenyatta akasukumana nayo, sasa iko hapa Marua. Nema kana tema. Hakuna siku Uhuru amechochea Wakikuyu na kuwaambia sijui vile anatupenda. You love people by your work and by what they get out of your leadership. Sio kelele ya uchochezi na pilika pilika mingi ya kuchochea wananchi, badala ya washughulike na mambo yao, wako hapo kwa vita na mawe na kuchoma nyumba za watu. Na mimi nataka niseme hivyo nikiwa hapa nyumbani Naro Moru leo. Mimi sio kijana sana vile mnafikiria. Nimekuwa around for some time. Mimi sio ati kijana. Najua kuna watu wazee kuliko mimi hapa, lakini mimi sio kijana. Na nimeona mambo kadhaa. Na pia nimekuwa na nafasi ya kuongoza hata kama sio high level kiasi. Nimekuwa senator miaka 10, nikachaguliwa mara 2, nikakuwa leader of majority kule Senate miaka 5, nikakuwa deputy speaker wa Senate, nikakuwa waziri wa usalama. So sijafika mbali, lakini bado niko tu hapo. So for the first time mimi nimeona watu ya Central tukichomania manyumba ati kwa sababu ya siasa. I have never seen anything like that. Ile shida tumekuwa nayo ni wale watu wetu wako mbali, wanaishi mbali katika sehemu zingine za Kenya, alafu kutokee tofauti za kisiasa, hao ndio walikuwa na mashida. Hapa Central sijaona hiyo tabia, nimeiona tu mwaka jana. Huyu Washeni, huyu mzee huyu mheshimiwa wetu, mtu ameanza kama watu wengi hapa ambao ni mahasla, huyu amekuwa hasla. Huyu alikuwa analia machozi, mzee wa miaka 70. Amekuja kuniona nikiwa waziri wa usalama. Akaniambia, my brother waziri, mimi ile mali nilitafuta yote nikiwa kijana imechomeka yote, hata watoto nilikuwa nimeajiri hapo sijui wataenda wapi sasa, ati nimerudi mahali nilikuwa nikiwa kihehe. Na sasa afadhali wangenichomea hii nikiwa na nguvu, nikiwa umri wa makamo ningetafuta vitu zingine. Sasa mimi miaka yangu ile mingi ni kama imeenda imesonga. What do I do? We will not allow politics of violence in this region or any part of Kenya for that matter. Hatutakubali. Mimi kama natafuta umaarufu, nitafute umaarufu wa maendeleo. Nitafutie nyinyi barabara, nitafutie nyinyi stima, Nitafutie nyinyi maji, nitafutie nyinyi KMTC, nitafutie nyinyi stadium na masoko ya wakulima wetu. Mambo ya kuleta vita huku, kuharibu uchumi, will not allow it again. Mnakubaliana na mimi? Mungetaka vijana wetu tuwatafutie kazi ama tuwatafutie mawe ya kutupa na moto ya kuchoma biashara zetu? Si ni kazi? That is the work of a leader. And I'll tell you, we are trying our best. In the last 2 years, we have employed 76,000 teachers. September will employ another 24,000, the highest number of teachers by one administration. We cannot employ everyone. Wale wako na biashara kama hawa tunawapatia, tunawapiga jeki, wanakuza biashara zao. Hiyo program ya Nyota inakuja, inasaidia biashara ndogo ndogo inakuwa, vijana wanapata kazi. Kuna wengine tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Already we had committed to build 1,450 ICT hubs ya kutafutia watoto hii kazi ya siku hizi kwa mitandao. We have built 272. I know we are behind schedule, but now, as the Deputy President of Kenya, I want to assure you, whatever is lagging behind, I will support the president. I will work with my colleagues to make sure that the people of Kenya get whatever commitments they expect from this administration. So, watu wetu, andũ aitũ, andũ a kĩrĩma, wacha niulize mara ya mwisho, munataka tuwafanyie kazi ama tuwachochee? Munataka vita ama mnataka maendeleo? So mimi, I have spoken like that with pain because for the first time nimeona uchungu wa wazee wetu ambao wametafuta mali kwa bidii kwa miaka mingi, kwa kuteseka, kwa jasho, alafu kwa sababu ya upumbavu ya tofauti ya kisiasa tunaanza kuchomania mabiashara, tunafunga barabara. Wewe kijana ukifunga hiyo barabara, na wewe ni kijana mdogo, labda unafungia mama yako ama rafiki ya mama yako ambaye ni mjamzito anaenda hospitali. Usifunge barabara kwa sababu ya siasa. Mambo ya siasa, kama upendi MCA ama rais ama governor ama senator ama mwingine, ngojea siku ya kura upige kura ya kumtoa. Watu yetu, mnakubaliana na mimi? Mrenda wira, tuchape kazi, tuchapane na kazi. Na munaona hatulali, we have to work hard every day. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tofauti ya kisiasa ni kawaida, there is no problem. Hata tukiwa na vyama 20 ni sawa, kwa sababu siku ya kupiga kura si kila mtu ataulizwa ile kazi alifanya, kwa sababu hakuna mtu haja kuwa kiongozi. Kila mtu ataulizwa wakati ulikuwa hii kitu, ulileta nini Kieni, ulileta nini Nyeri, ile kaunti ingine ulileta nini, barabara ngapi ulipush ikapatikana, stima ngapi uliunganisha, miradi ya maji ile ulileta. Kama sijafanya kazi mimi, unajua nimeingia half term, kama sijafanya kazi 2.5 years ile nimetakuwa DP, time is out. Lakini wale wengine pia watoe track record yao, as simple as that. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa heshima tukazane na mambo ya kujenga uchumi wetu na tuwe ni watu wa nidhamu. Kwa hivyo nataka nikomee hapo, niwashukuru sana. You people, I like the way you are attentive, serious, na mimi nimefurahi sana. Hii ndio culture yetu sasa, watu ya mlima. Yeah. Hii ndio culture yetu, hii ndio utamaduni wetu. Yes, and I've told you as a student of Mwai Kibaki, I can never get it wrong. Siwezi fanya makosa kwa sababu mwalimu yangu Mzee Kibaki alitufunza vizuri tukiwa wa vijana wake. Na mimi nimesema mlima ni moja. Kama ilikuwa moja wakati wa Mzee Kenyatta ni moja, ikakuwa moja wakati Mzee Kibaki, ikakuwa moja wakati wa Uhuru Kenyatta. Hata saa hii Ni moja. Kuna makosa saa hii? Iko makosa saa hii? Sisikii kama mmeitikia vizuri. Iko makosa this time? Si iko sawa? Wangapi wanasema mlima iko sawa, mlima iko sawa, mlima iko sawa, mlima iko sawa? Kwa hivyo wakati nilikuwa nakuja hapa, nimeambia rais niko hapa, na rais kwanza ndiye aliamrisha hiyo pesa ya 600 million ipatikane ya stima, lakini nimeambia yeye vile wananchi wakingojea hiyo pesa ya stima itoke, hao watu wako na biashara ndogo ndogo, tunapaswa tuwapige jeki wakiongojea program ya Nyota, waongeze stock, wapanue biashara zao ndogo ndogo hizi za mashinani. Akaniambia niwasalamie. Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Watu nione wale wamepokea salamu ya rais. Akaniambia pia angetaka kukuja hapa. Mnakaribisha rais arudi hapa tena? Si alikuwa hapa siku ile ingine? Tulikuwa na yeye hapa tarehe 3 ama 4 April. Si ndio? Mungetaka arudi tena hapa Naro Moru? Wacha nione wale wanasema rais arudi hapa. Na karibu nisahau mambo mheshimiwa aliongea ya hii hospitali yetu ikuwe annex ya one of the level 6 we have, ile ya Nairobi pale. Hiyo sasa ni kazi mmenipatia, wacha niende nikang'ang'ane ndio nirudishe majibu. I want to assure you what you have asked will be done. Wacha niende nikatafutane na mawaziri wale wanahusika na ma PSS wale wanahusika, tuhakikishe ya kwamba the request of the people of Kieni is honored. Sio ndio kazi ya naibu wa rais ya kusukuma mambo ya maendeleo ya Kieni na Nyeri na Kenya? Ya mwisho, swali ya mwisho. Oh, hata sio swali, labda hiyo nitauliza baadaye. Nilikuwa nawaambia maneno ya rais. Ametuma salamu, amesema stima iongezwe, na pia amesema mkono yake ya kusupport hao wanabiashara wadogo wadogo, ametumana watu yake wameleta na iko hapa saa hii. Unajua rais ako na network kubwa, sasa ako na watu yake hapa karibu, sijui wametoka Sagana State Lodge, kwa sababu already message yake iko hapa, sio ati itakuja kesho. Na acha hapa saa hii.